Inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Wakati Saido Ntibazonkiza akiendelea kuvutana na viongozi wa Simba juu ya kuweza kusaini mkataba mpya ili endelee kuitumikia klabu hiyo, mabosi wamemchomoa kiungo mshambuliaji Aubin Kramo katika usajili wa ndani ili kukamilisha idadi ya nyota wa kigeni 12 wanaotakiwa kikanuni. Kutolewa kwa Phiri na Baleke na kuingizwa kwa wachezaji watatu wa kigeni kumeifanya Simba kuweza kusaliwa na wachezaji 13, ndipo mabosi wakaamua kuzungumza na Kramo wakati wakimalizana na Saido ambaye mkataba wake umemalizika na walikuwa wakivutana juu ya kusaini mkataba mpya ili endelee kusalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa kanuni za TFF inaruhusu wachezaji wa kigeni 12 kuweza kusajiliwa, hivyo idadi iliyobaki inatakiwa kuweza kupunguza au kuweza kupungua, ndipo uongozi ulipoamua kuchukua uamuzi wa kuweza kumuondoa Kramo kwenye usajili wa ndani na kumwacha kimataifa. Kwa hiyo Kramo hatoshiriki michezo ya ligi kuu, bali atasubiri mpaka pale ambapo Simba itakuwa inatamani au inataka kucheza mechi za kimataifa, na ndipo ambapo huduma ya Kramo itaweza kuonekana. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa ni mashabiki wa Simba walikuwa wanategemea kuweza kuona Kramo akifanya makubwa kunako kwenye ligi kuu, basi wafahamu kwamba mchezaji huyu hataweza kushiriki michezo ya ligi kuu, yani usajili wa ndani hayupo, yupo kwenye usajili wa kimataifa pekee. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa uongozi wa Simba, lakini pia tusubirie, huenda kuna wengine ambao watakuwa wanapokea zile kila la heri kama ambavyo tayari zimekwisha kutolewa kwa baadhi ya nyota ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Wakati Saido Ntibazonkiza akiendelea kuvutana na viongozi wa Simba juu ya kuweza kusaini mkataba mpya ili endelee kuitumikia klabu hiyo, mabosi wamemchomoa kiungo mshambuliaji Aubin Kramo katika usajili wa ndani ili kukamilisha idadi ya nyota wa kigeni 12 wanaotakiwa kikanuni. Kutolewa kwa Phiri na Baleke na kuingizwa kwa wachezaji watatu wa kigeni kumeifanya Simba kuweza kusaliwa na wachezaji 13, ndipo mabosi wakaamua kuzungumza na Kramo wakati wakimalizana na Saido ambaye mkataba wake umemalizika na walikuwa wakivutana juu ya kusaini mkataba mpya ili endelee kusalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa kanuni za TFF inaruhusu wachezaji wa kigeni 12 kuweza kusajiliwa, hivyo idadi iliyobaki inatakiwa kuweza kupunguza au kuweza kupungua, ndipo uongozi ulipoamua kuchukua uamuzi wa kuweza kumuondoa Kramo kwenye usajili wa ndani na kumwacha kimataifa. Kwa hiyo Kramo hatoshiriki michezo ya ligi kuu, bali atasubiri mpaka pale ambapo Simba itakuwa inatamani au inataka kucheza mechi za kimataifa, na ndipo ambapo huduma ya Kramo itaweza kuonekana. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa ni mashabiki wa Simba walikuwa wanategemea kuweza kuona Kramo akifanya makubwa kunako kwenye ligi kuu, basi wafahamu kwamba mchezaji huyu hataweza kushiriki michezo ya ligi kuu, yani usajili wa ndani hayupo, yupo kwenye usajili wa kimataifa pekee. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa uongozi wa Simba, lakini pia tusubirie, huenda kuna wengine ambao watakuwa wanapokea zile kila la heri kama ambavyo tayari zimekwisha kutolewa kwa baadhi ya nyota ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mimi ni official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Wakati Saido Ntibazonkiza akiendelea kuvutana na viongozi wa Simba juu ya kuweza kusaini mkataba mpya ili endelee kuitumikia klabu hiyo, mabosi wamemchomoa kiungo mshambuliaji Aubin Kramo katika usajili wa ndani ili kukamilisha idadi ya nyota wa kigeni 12 wanaotakiwa kikanuni. Kutolewa kwa Phiri na Baleke na kuingizwa kwa wachezaji watatu wa kigeni kumeifanya Simba kuweza kusaliwa na wachezaji 13, ndipo mabosi wakaamua kuzungumza na Kramo wakati wakimalizana na Saido ambaye mkataba wake umemalizika na walikuwa wakivutana juu ya kusaini mkataba mpya ili endelee kusalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa kanuni za TFF inaruhusu wachezaji wa kigeni 12 kuweza kusajiliwa, hivyo idadi iliyobaki inatakiwa kuweza kupunguza au kuweza kupungua, ndipo uongozi ulipoamua kuchukua uamuzi wa kuweza kumuondoa Kramo kwenye usajili wa ndani na kumwacha kimataifa. Kwa hiyo Kramo hatoshiriki michezo ya ligi kuu, bali atasubiri mpaka pale ambapo Simba itakuwa inatamani au inataka kucheza mechi za kimataifa, na ndipo ambapo huduma ya Kramo itaweza kuonekana. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa ni mashabiki wa Simba walikuwa wanategemea kuweza kuona Kramo akifanya makubwa kunako kwenye ligi kuu, basi wafahamu kwamba mchezaji huyu hataweza kushiriki michezo ya ligi kuu, yani usajili wa ndani hayupo, yupo kwenye usajili wa kimataifa pekee. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa uongozi wa Simba, lakini pia tusubirie, huenda kuna wengine ambao watakuwa wanapokea zile kila la heri kama ambavyo tayari zimekwisha kutolewa kwa baadhi ya nyota ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mimi ni official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.